Tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Wema wako umetupa kuishi na kuiona siku ya leo. Tunafurahia uzima uliotupa. Sante kwa mkono ulio hodari, mkono wenye neema ulioufunua na kuudhihirisha kwa ajili ya kutenda yale ambayo Mungu umekusudia kuyatenda. Siku nyingine tena ya tano tumefika mahali hapa, hatujasikia kupungukiwa tangu tumeingia hapa Magoga. Asante kutulinda, asante kutubariki, asante kututuma ili tukaifanye kazi yako. Na leo ninaalika uwepo wako na nguvu zako nyingi na mamlaka yote na mapenzi yako yakatimizwe kwa kila mtu aliyeingia hapa, asikie neema itokayo kwako, akasikie utayari wa kufanya kazi yako sawa sawa na makusudi yako. Nipe kunena sawa sawa na vile unavyopenda, e Bwana. Mahali hapa kuna watu ambao Mungu natamani wafanye uliowaitia, uwape sauti ya kusikika ndani yao na kuamini, na wakaelewe wanatakiwa wakafanye, kawape utayari wa kutembea katika njia hiyo ulioamuru. Baba, katika jina la Yesu ninazuia utendaji kazi wa giza, mamlaka ya giza, roho za giza, mawazo mabaya, roho ya upotofu, ninaizima katika jina la Yesu. Haki yako isimame hapa, na kila aliyeingia hapa ninamwombea kuelewa kwa Yesu Mwokozi. Baba, nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
UTUMISHI WAHAKI. Wapendwa, jambo hili ni jambo muhimu sana kwenye maisha yako, na ninaomba ulitambue na ninaomba uliwekee mikakati. Swala la utumishi naomba ulitambue, lakini naomba uliwekee mikakati wewe binafsi, ili uweze kuingia mbinguni. Lakini kama utajiwekea mikakati, utakuwa tu miongoni mwa wachemkaji, huwezi ukafanikiwa. Na huwezi ukajiwekea mikakati ya utumishi mpaka umeutambua utumishi ulio nao kwamba ni utumishi wa namna gani. Habari hii tuliyoisoma, ambayo tumeisoma kwenye Injili hii ya Mathayo 25, 24, 30, Yesu anazungumzia habari ya mtu aliyepokea talanta moja moja moja, talanta moja ndogo. Huyo amepokea talanta moja, lakini Mungu, Yesu alipokuwa anawekea ile talanta moja na kufukia, alikuwa na maana waliopokea karama ndogo wamezidharau, halafu wamefukia. Ni utumishi mdogo kweli wanao, wamefukia utumishi, hawajauthamini. Wana wengine wanafikiri kwamba labda mimi ningekuwa kama fulani, utumishi wa fulani. Hujaitiwa huo, wewe umeitiwa huu mdogo. Utatolea mahesabu ya utumishi uliopewa huo mdogo. Kama ni wa kufagia kanisa, utaulizwa kama hujafagia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye makanisa yenu, kwenye fellowship zenu, kama una huduma lazima itambulikane. Hizi huduma za kupamba hizi wala sio swala la kuchagua. Hizi wajitambulishe wenyewe wakina nani. Hata tukimpata mtu huyu mmoja mpambaji, na Huduma yake huyu tunamweka ndo mwenyekiti wa wengine watakayemsaidia mwenye maono. Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo tunahangaika sijui na nani ataweza, tunakisia tu. Vipawa viko wapi? Kama kanisa lipo, kama majengo yapo, unataka uniambie Mungu hajatuletea wapambaji? Kama wapo, wako wapi? Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima watambulikane, vile ni vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani. Utaulizwa kisipotenda kazi, maana Mungu amewekeza ndani yako. Kila kipawa hata kama ni kidogo, kila utumishi utatolea hesabu. Utatolea hesabu hata kama utumishi wako ni mdogo kama kifungo hiki. Hiki sio cha kwako. Mungu atakifuata. Yesu atakufuata tu kwamba wewe niliwekeza utumishi wangu mdogo kama kifungo hiki. Toa hesabu. Kuna utumishi mwingine hauna heshima hata heshima. Na watu wanapenda utumishi wenye heshima. Wanasema mtumishi ndio huu. Zina majaribu hizo. Hizo utumishi ndio zenye majaribu. Kama una moyo wa kunyenyekea utakufa. Haleluya.
Amen.
Una utumishi wa namna gani? Yesu amemwaga jana roho ya utumishi hapa. Vitu vingi vinakwenda kutokea.
Amen.
Unasikia, utasikia kujibidisha, kwa sababu ile kazi ya roho ya utumishi ni kumbidisha mtu, ni kumfanya mtu atekeleze kitu. Na mwingine anasema sasa mbona mimi sifahamu wito wangu? Kuna namna nyingi. Na mwingine anasema ngoja sijaota hata ndoto. Wala mimi sisemi utaupata utumishi kwa njia ya ndoto, maana sio ndoto zote za Mungu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaelewa sasa?
Amen.
Hata kama ndoto ni lango nalo la mawasiliano, lakini sio ndoto zote za kuamini. Lango la ndoto limeharibu wengi. Wengine mpaka imani zimepotea kwa sababu ya ndoto. Anaota ndoto, hana ufahamu wa ndoto. Za shetani nazo anaziamini, za uchovu nazo anaziamini, za uhitaji nazo anaziamini. Yaani yeye maadamu ndoto anafikiri za Mungu. Wengine mpaka wasalimiani kwa sababu niliota ndoto. Tayari kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikilizeni watu wa Mungu. Sikia. Kwa nini unakula chakula? Kwa nini unakula chakula? Njaa. Unakula chakula kwa sababu ya njaa. Isingekuwa njaa, singekula. Sasa madhara ya kula chakula kwa sababu ya njaa ni makubwa. Maana unakula chakula kwa sababu ya njaa. Kwa madhara yake ni makubwa. Kama njaa haiumi, hali chakula. Muulize mgonjwa kama inaumaga njaa. Nani mgonjwa ambaye unashangaa njaa inauma? Haiumi. Lakini wanamkamata. Anamkamata kabisa. Lazima ale. Ale chakula. Hata mimi. Oh, uwe mgonjwa anza kusema mimi sili chakula. Tunapishana. Hatuli chakula kwa sababu njaa. Tunakula chakula kwa sababu ya kutunza mwili. Cha njaa sawa, lakini hata kama ipo haisipouma, lazima ule chakula. Na wengine hawazingatii kabisa kula chakula.
Na pia wengine pia wana mifungo isiyo na mpangilio, mwache. Wengine wanasema mtumishi shetani, shetani wewe. Acha mifungo isiyo na sababu za msingi. Uwe na mifungo yenye sababu za misingi.
Amen.
Sasa watu wengine yeye kila wiki ni kufunga tu, kila siku ikifunga tu, anafikiri ni ukiroho. We, ndio maana mifungo ukiizoelea haina matokeo. Mifungo ukiizoelea haina matokeo. Ni silaha maalumu. Ile ni silaha maalum ambayo unapoingia kwenye mfungo, hata ukiingia kwenye mfungo masaa 24, masaa 12, si utakavyoona wewe, hata ikiwa 12 yakawa haya masaa ni sahihi na umemaanisha na una hofu nayo, huo mfungo kuna vitu unabadilisha.
Amen.
Leo watu wanafunga siku 40, unawaona bado wanatembea kwenye ardhi. Wanafunga siku si 100, lakini bado wanakanyaga kwenye ardhi wa kawaida tu. Wewe ndugu yangu, we, Yesu alifunga siku 40. Sawa? Musa alifunga siku 40. Wakati Musa anashuka mlimani siku 40, Israeli wote walitimua mbio.
Amina.
Na Haruni naye mbio. Mpaka yeye ndo anaitazama. Hey, hey, Haruni, Haruni, Haruni. Ndo Haruni anasema hivi kumbe ni mtu. Ndo Haruni anaogopa, anatetemeka. Anasogea pale na Israeli inaona, mbona mwenzetu anasema naye? Anasogea, basi akaanza kusema naye. Sema naye, sema naye, sema naye. Ndio na Israeli wanakuja. Ndio Musa anauliza, mbona naona mnakimbia? Anasema unang'aa uso. Tunaogopa. Ndio anachukua kitambaa anafunika uso. Mfungo wa siku. Wewe umefunga siku 40. Haliko vile vile. Hebu tusifanye maigizo. Mnaelewa sasa? Acheni mifungo isiyo na mmekaribisha na vidonda vya tumbo hivi hivi. Kwa sababu mnafunga. Huwezi kufunga mfungo wenye maana ukapata vidonda vya tumbo. Hamna. Sasa mifungo ambayo mnaona tunajiingilia tu kwenye mifungo, tunajiingilia. Tena ufikiri kwamba leo naingia kwenye mfungo siku ngapi? Anasema siku 3. Utakapofungua una maendelezi gani? Si uji. Siku 3 uji. Yenyewe. Alafu baadaye umeharibu. Mungu mwenyewe hataki ufe haraka. Maana na agano na wewe. Mfungo ni silaha ya mwisho ya imani. Hata tunapoikamata manake unajua kuna mambo hapa yanataka yaanze kunizoelea. Ngoja niwachukulie mfungo. Sasa wewe kila siku ni bomu la nyuklia. Kila siku ni bomu la nyuklia. Shetani akiunguruma tu, unaenda kwenye bomu la nyuklia. Bomu la nyuklia la mwisho.
Amen.
Unapoona mabomu mengine yameshindikana, ndio unasema ngoja nishike hili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa vizuri? Kanisa mnanielewa vizuri? Sikilizeni watumishi. Au unashangaa mpendwa pia ameenda kwenye huduma, siku ya huduma anafunga. Yuko kwenye huduma amefunga na mfungo pia. Usizoelee hicho kitu. Na mimi sikushauri kabisa. Siku ukiona umefika wakati wa kufundisha ni wakati wa kufundisha. Wakati wa mfungo ni wakati wa mfungo. Jiandae kabla hujaenda kwenye huduma.
Amen.
Jipange hapo. Hapo ndio fungaga, hapo ndio fanyaga yote. Lakini saa ya vita ni vita.
Amen.
Mnanielewa sawa sawa? Amen. Jamani, mnanielewa sawa sawa? Amen. Saa ya vita ni vita. Hapo sio kufunga. Kama ulishindwa kufunga kule unaanza kufunga leo. Unafunga, hapo na nguvu zimepungua, ndio umesimama hapa. Hivi mimi hapa saa hizi natumia nini? Natumia nguvu za Roho Mtakatifu na ugali.
Amen.
Na nikimaliza hapa naenda kula ugali. Narudi tena. Nimekula ugali. Shangaa baadaye unapepesuka unaanguka sema shinda shetani. Wala shetani hayupo. Hujala ugali ndugu. Mpaka mate humu yamekauka. Yamekauka yote, unahubiri nini? Umefunga. Hayo ni madhara. Kwa sababu unapohubiri unatumia maji. Kwa mfano kwa wale ambao wana karama ya kuhubiri, unatumia maji. Maji ndio maana unatoa jasho. Toa jasho, unapukuta na maleso, natamani liwe likubwa. Pukuta bado. Hayo ni maji. Kunywa kwenyewe unakunywa maji kidogo. Ndio maana mimi nakwambia kuna watu wanasinzia kanisani. Hata pepo halipo. Unakemea pepo, hayupo pepo, ila hunywi maji. Yaani wewe ni tatizo tu hilo, hunywi maji, mwili umekaukiwa. Yaani unasimama mpaka viungo vinalia kots. Unafikiri utasinzia? Kutana na madokta. Niliwaambia jana, nilisema hivi, mimi nilipigiwa simu wakati nimeenda kuhudumu mahali fulani. Nimepigiwa simu na mama wa kule. Ananiambia wewe nimeona ni mvivu wa kunywa maji. Sasa usifikiri alikuwa anakaa karibu na mimi. Haji sebuleni wala haji huko. Tunaonana namna hii. Hapo ananipigia simu, wewe ni mvivu wa kunywa maji wewe. Kuanzia leo jitengeneze ratiba kunywa maji mengi. Utumishi unahitaji uangalifu. Haleluya. Amen. Unahitaji uangalifu. Bila uangalifu shida. Amen. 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 Halafu unashangaa mtumishi unaenda umehubiri, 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 umemaliza, haleluya. Unachukua maji ya baridi. Wii. Unaharibu koo. Maji ya baridi yanaharibu koo. Ni hatari kwako. Acha kabisa. Kama unaihurumia sauti yako. Wewe unafikiri unakunywa maji ya vuguvugu unapenda, hata kama upendi. Madhara makubwa sana kunywa maji ya baridi. Ni hatari kwenye sauti yako. Nakumbuka miaka ya kule nyuma nilipokuwa nimeanza kwa mara ya kwanza kuratibu mkutano wa Injili. Nimefika pale na kihelehele chote kuratibu mkutano, haleluya, kilienda nikama siku ya pili sauti yote pii. Nimesimama mbele ya madhabahu imekauka sauti. Nikasema pepo. Nikauacha mkutano, maana mkutano ulikuwa unafanyikia pale pale nyumbani. Nikauacha mkutano nikaenda nyumbani nikajifungia, naomba nikemee pepo litoke. Halitoki wapi? Ninarudi tena kwenye mkutano, sauti iko pale pale, pepo halijatoka. Kumbe ushamba na ujinga vimechanganyikana na upumbavu. Haleluya. Amen. Unahitaji uangalifu mno sana. Uko kwenye huduma unapenda soda. Wewe unapenda soda sana. Yaani soda napenda kweli. Nipe na mimi soda. Uelewi? Kunywaga sana soda. Sikwambii usinywe, lakini mimi nakwambia kuna vitu vingine. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vina Mungu hatutaki tuvitumiage.
Amen.
Vipo hivyo vitu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo nisipanue sana somo. Je, nikashindwa kulimaliza hili. Sasa sikiliza. Kwa hiyo swala la utumishi, hata kama ni utumishi mdogo sana, Mungu anaufuatilia.
Namfuatilia sana. Na we utambue ule utumishi ulio nao, kwamba mimi hapa nilipo nina utumishi. Ni utumishi wa namna ipi? Kama ni mpishi, muombe Mungu kwa ajili ya upishi ulio nao, maana ni utumishi. Sio umekaa jikoni mpishi mpendwa, unapika chakula mpendwa, hala unashangaa si wenzako watumishi tumetoka huko na sisi tunafika pale, hai, tunakula chakula tumbo linauma. Yenyewe tumbo hili linakataa chakula. Kumbe mambo yako mpishi hayako sawa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpishi. Wangapi wanakuaga wapishi wetu? Nyosha mkono. Ah, wachache mbona. Nyosha sana, sijasema mshushe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, na 2, 13, 14, 15. Haya, mnisikilize. Unapokuwa mpishi, kwa nini unakuwa mpishi? Na lazima ujijue kwa nini mimi ni mpishi. Na kwa nini ninachaguliwa mimi? Kwa nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka uchaguliwe? Unapoingia kwenye upishi umefika tu kabla hujaanza. Si unaanza kupika unashika sufuria. Kwa nini? Huruhusiwi kushika sufuria. Wamekualika kupika, fika pale wakwambie, wakuonyeshe jiko. Jiko liko wapi? Anasema jiko ni hili hapa. Sufuria hizi hapa. Vyombo vya kutumia hivi hapa. Nashukuru. No, sasa kabla hujaanza lolote tunaanza maombi. Unaanza maombi. Ombea mpaka sufuria zisikuchome. Ombea mpaka sahani zisipasuke. Ndio maana sanga mpishi mara amepasua kikombe, mara amepasua sahani. Kwani wewe mikono yako ina shida gani sasa? Kumbe roho ya bahati mbaya, roho ya mikosi imekaa kwako. Omba Mungu. Mungu, nimeingia kwenye madhabahu. Kama mimi ninavyoingia kwenye maombi kabla sijafika hapa, na wewe unaingia kwenye maombi kwa ajili ya utumishi.
Amina.
Unanielewa sasa?
Amina.
Unaomba Mungu, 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 Mungu nisaidie. Unajitakasa. Usitupikie chakula wakati wewe mchafu. Umepuliza uongo kule alafu naingia kutupikia chakula sisi. Umesengenya watu na kuja kutupikia chakula sisi. Sisi tumebeba vitakatifu. Wewe unayetupikia sisi, hesabu gharama. Ah, mbona uniitikii vipi?
Amen.
Yaani ukiona unatupikia sisi lazima uhesabu gharama. Kwa nini uhesabu gharama? Sisi ni zaidi ya rais.
Amina.
Muone rais anapoenda kupikiwa chakula tu, rais tu mheshimiwa. We, hicho chakula kinapimwa na kupimwa. Sasa sisi ni zaidi ya rais.
Amen.
Kwa nini zaidi ya rais? Tuliyembeba yuko juu.
Amen.
Kwa usituharibu na ugali wako.
Amen.
Yaani unaweza ukamfanya Mungu aondoke ndani yangu kwa ugali wako wewe. Sikiliza. Kama ni mke wa mtumishi, kama wewe ni mke wa mtumishi, sikilizeni ninyi wake za watumishi, uwe makini sana na vyakula sana vinavyoingia kutoka nje ya nyumba, uwe makini sana, hata kama ni vizuri. Acha kupika mpaka umeombewa, hata kama kimeombewa kanisani. Ukifika pale ombea kile chakula. Unaweza ukawa Delila. Hata kama hivyo ni vitu vimeletwa malimbuko ni nini, ombea. Kuna mengine sio malimbuko, kuna nyingine zinakujaga sio sadaka.
Amen.
Ila zinakuja mauti, zinapitia kwa mwanamke. Unafika mama, unaona wameleta chakula ninachokipenda hiki hapa, chap chap jikoni. Kumbe unapika vitu ambavyo na wewe uvielewe.
Unashangaa huduma ya mume wako inakufa, shida ya kwako. Haleluya.
Amen.
Vyakula vina nafasi kubwa sana ya kuua, nafasi kubwa sana ya kuua huduma vyakula. Kwa hiyo tunahitaji tuwe waangalifu, tunahitaji umakini usio wa kawaida juu ya utumishi tulio nao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Mithali. Jamani, jana niliwaambia tulivyo navyo ni vingi, muda tulio nao ni mchache. Kwa hiyo msishangae mkiona ninachomekea vitu fulani.
Amen.
Ninatamani na huyu naye apate cha kwake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hapo nimechomekea cha mpishi na juzi nilichomekea na hapo nimechomekea.
Amina.
Lakini ndani ya somo lile lile la utumishi wa haki.
Amen.
Kitabu cha Mithali 23. Kitabu cha Mithali 23. Fungua na wewe. 23 mstari wa 6. 23 mstari wa 6 mpaka 8. Anasema, usile mkate wa mtu mwenye husuda. Usile mkate wa mtu. Mtumishi, unasikia?
Amen.
Usile mkate wa mtu
mwenye husuda.
Tutafute neno husuda. Sawa? Tutafute neno husuda. Husuda ni nini? Rudi nyuma ya Biblia yako huko. Nyuma ya Biblia yako huko. Sasa kama wewe ni Biblia yako, maana wengine mnajinunuliaga maadamu Biblia. Rudi nyuma ya Biblia yako huko. Tafuta husuda nini? Usiseme mtumishi tafuta, a. Si nimesimama mbele ya watumishi hapa. Husuda ni nini? Wivu. Nyi bado hamjafika, wenzenu wameshafika. Kwa hiyo husuda ni wivu. Turudi kwenye somo. Usile mkate wa mtu mwenye husuda. Usile chakula cha mtu mwenye wivu. Haleluya.
Amen.
Unajua wivu, mnaelewa maana yake nini? Wivu ni roho ya majilipizi inayolipa. Na huu wivu ni hasira yenye majilipizi. Huu wivu ni roho ya majilipizi, ni hasira yenye majilipizi. Anaposema usile mkate wa mtu mwenye ile mkate wa mtu mwenye husuda. Huyo mwenye husuda ana mkate, ana chakula. Mungu anasema wewe usile. Ukila nini kinatokea? Majibu yako pale chini. Anasema wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Yaani hata kuvitamani. Wewe kama una utumishi ndani ya moyo wako, hata kuvitamani. Twende mlango wa 7 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambiaye hayakula kunywa, lakini moyoni mwake hawi pamoja nawe. Anaposema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ni kama anasema anavyoona na ugali wake uko hivyo hivyo. Huo ugali wake nao una wivu kama alivyo na wivu yeye.
Kwa ukila ule ugali wake utaukuta wivu ndani ya ugali, utakunyonga. Nimewaambia vyakula vina nafasi kubwa sana kuua mtu kiroho.
Amen.
Mtu anakuwa ndani ya ugali. Mungu amegundua, anasema wewe usile mwanangu, nimekubebesha vitu vikubwa sana, acha kula chakula cha mtu huyu. Haleluya.
Amen.
Soma ule mstari wa 8. Angalia anavyosema ule mstari wa 8 wa mwisho. Anasema hivi: tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Umekunywa pombe?
Hapana.
Hujanywa pombe. Umekula nini?
Chakula.
Chakula. Maneno matamu yamekupotea. Saa hizi unasema maneno mabaya tu, maneno mabaya tu. Maneno matamu yalipotelea kwenye ugali. Salimia jirani yako. Yaani wachawi wa huduma wengi.
Amen.
Anaweza kawa mke wako, halafu mchawi wa huduma. Nyewe mnapigaga wenye vipembe, mnawaacha wengine. Mke wako anaweza kawa mchawi kabisa, kwa sababu kama anakupikia chakula amejaa mahasira, ndo anapika chakula mtumishi, amejaa mahasira. Siwe mchawi mimi, nijilinde ninapompiga, nijitakase. Nasema na wapishi hapa.
Amen.
Wewe ndio unaingia kule. Sasa kama una mawivu ndani, ndio viongozi wamesema hebu wewe mwenzetu tutawapikia mtumishi. Haleluya. Akivaa mtu vizuri una wivu. Amevuna magunia mengi una wivu. Mtu analinga na ndoa yake una wivu. Mtu amesoma una wivu. Mtu amenunulia nguo wewe hujanunuliwa una wivu. Kesho mpikie mtumishi. Hey. Nini kinatokea kwa mtumishi? Neno linaondoka. Unashangaa mtumishi, maneno yanapotea. Ulitoka kule umefurika, ulipokula ugali wa mchawi. Kwisha. Kama mkifika jikoni mnatumia uzoefu. Uzoefu namba 2. Namba 1 Mungu. Halafu na matendo yako. Ya vizuri. Unaenda kupikia mtu wa namna gani? Tena afadhali ukiona nimefua, joo limeshuka, naenda nyumbani, afadhali ya huko. Watu wamejaa, wewe ndio unaendesha mkutano mpishi kule. Ndio unaendesha. Wewe unaweza kuroga mkutano mzima, unaroga semina nzima. Na ubaya wake hata viongozi wenu huwa hawawaandalii semina za wapishi. Hazipo, ndio ya kwanza hii. Si viongozi tu tunaambiana. Si mpo. Kwani nasema nao mko mbali? Si mpo hapa? Mliandalia? Hamna. Kwani huduma ya msingi sana? Hii sio ya msingi. Za msingi za wainjilisti. Waombaji, viongozi, hizi hamna. Hao ndio wauaji sasa. Ndio wauaji wanaua. Ndio maana ukiona mpaka tunafika mahali tunakaa kikao. Tunakaa kikao, jamani tumuandae mpishi. Yaani tunakaa kikao tumuandae mpishi atakayepikia mtumishi wa semina. Halo, kwenye kikao hicho. Tunaanza nani apike? Yule hamna. Hivi tunakukataaga. Yule hamna. Labda yule naye. Mimi naona tutafute mwingine. Tunakuja. Yaani twende kwa yaani tunakataa ila wewe uelewi. Na ndio maana ukiona imetokea ndondokela mpendwa, kula imekuangukia kwamba upike wewe. Hakuna uzuru, ni wewe, hayuko mwingine. Sisi hatujamuona, ni wewe. Ukikataa Nasema mkono wa Bwana uwe mzito juu yako, kwa sababu sasa tunaenda kumtafuta nani? Sisi tumekuona wewe ndio unatosha kumpikia mtumishi. Tumechambua kushoto, tumekuchambua kulia, mbele, nyuma, tumeona huyu. Sasa tunavyozingatia sisi, wewe huvielewi. Wewe unafikiri ufundi na nini. Na mwingine akiona kuna mtu ametoka mjini, alikuwa anauza sio hoteli mahali fulani kwenye hoteli, sema huyu achukua na viango. We! Hey, hatutumii hiyo njia. Ndio maana kuna wapishi mnaweza mkawaweka wapishi hawataki kwenda kwenye semina. Na mimi niseme na ninyi viongozi mlioko hapa, afadhali muweke wapishi watatu kama hawaendi kwenye semina, kuliko kuweka wawili wao wakawa wanatupikia kule tu. Hapana. Yaani ukiona tu wamepika huko, mimi nikifika nimekanyaga madhabahu naanza kufundisha na wao wamefika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili wale, kwa sababu upishi ni utumishi. Sasa fikiri hapa tunavyopokea sisi, wapishi wako kule. Je, wanapokea? Tunakuwa na amani, ila anasema Mungu atawahudumia huko huko. Utoto. Wekeni wapishi wengi. Amen, amen.
Amen.
Alafu wenyewe wajisimamie. Mpishi kama umeingia kwenye upishi na kulala ulalage kidogo. Mambo mengine unaamka mapema asubuhi mapema unaweka vizuri mambo. Ili linakaa hapa, linakaa hapa, linakaa hapa, linakaa hapa. Safi. Amen, amen.
Amen.
Unaenda kwenye kipindi, mnasikiliza sawa. Ukiona tu inashindikana kuhudhuria semina, tunasema hivi. Jamani, mtumishi wa Mungu barikiwe. Hapa tumeweka utaratibu. Tumeona wapishi wanashindwa kuhudhuria semina. Tutakula chai, tunakunywa chai nzito asubuhi, tutakula chakula jioni. Amen. Na mimi ninakuwa na amani, ikiwa mimi na mimi nakuwa amani kabisa, kila mtu apone.
Amen.
Chai nzito asubuhi, jioni tutakula ugali, kuliko tunakula wengine hawali. Hatari sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8. Wa kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli na kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Haleluya. Unamwona Danieli hapa anakigomea chakula cha mfalme kula. Kwa nini? Danieli alikuwa na maono ya Mungu ndani yake. Danieli alikuwa na vitu vya Mungu ndani yake. Danieli alikuwa na utumishi wa Mungu ndani yake. Wamefika chuoni, akagundua ndani ya hiki chakula kuna unajisi. Kwao ni kila tu maono yanapotea, ni kila tu hekima inapotea, ni kila tu ufunuo unapotea. Dawa ni kukiacha. Nimekifuatilia sana hiki chakula. Kwa nini alikikataa? Inaonekana hiki chakula, mfumo wa Babeli walikuwa kinaandaliwa kwenye nyumba ya miungu. Kwa hiyo kilikuwa na roho za miungu hiki. Ndio maana Daniel aliona ndani ya chakula kuna roho ya miungu, akila tu amekufa. Akaacha. Akaingia kwenye maombi na akapata kibali. Akafanikiwa. Wewe uliyebeba huo utumishi, wewe unakuwa mwangalifu kwenye vyakula.
Ndio maana mimi ninashindana na nitashindana na kesho, na Mungu asante kwa kuwa ananijua kabisa kwamba kwa kweli hili niko kinyume sana, lakini nyinyi mnapenda sana, endeleeni. Mimi niko kinyume kwenye sherehe kununua chakula mpaka kesho. Yaani mimi nitakufa huku nasema. Yaani niko kinyume mpaka kesho. Kununua chakula cha harusi. Wamepika kule watuletee sisi. Sisi tunajiingiza tu, tunakula, tunakula. Wanakula. Pale nyumbani kuna mwaka moja kuna ndoa fulani walikuwa wanabariki. Ndoa ya watu fulani. Tulikuwa tuna si wa ndani kwetu. Ni wadhehebu fulani. Wakawa wanabariki. Wakaalikwa wanakamati. Na nafikiri pale kwetu ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kununua chakula. Ndio ilikuwa ya kwanza nafikiri kufungua. Au nisikilize. Wale wanakamati wamealikwa wote, waaminio na wasioamini. Mmoja aliyeamini, Mungu akampa neema kuona. Akaona kule wanakoenda kwenye chakula kule kwenye kamati, wanapojadili, wanaendelea kujadili, wakaona yule mwana mhusika anawapokea watu simu. Yaani anaona ndoto, anawapokea watu simu, halafu akishawapokea anatoa betri. Akishapokea anatoa betri. Na nyingine hatoi zenye betri, anasema anapokea zenye betri. Hizo ndio anazichukua, anazichukua, anazichukua. Kama simu yake haina betri wala hachukui. Kwa akichukua namna hiyo, anasema palikuwa na mahali fulani anaingiza ili kwamba yeye anasema jamani, hapa tuna chaji. Yeye akaenda kuangalia chini anaposema kuchaji, akaona simu zinaungua. Simu zinazoungua. Anasema ziliungua zote, ilipona ya kwake, naye ni kwa sababu haina betri. Haya, ukaingia mgongano kwenye ununuzi wa vyakula. Kilienda, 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 kilienda. Mwenye hoja atashinda. Nini alijifunza yule sasa? Na kuambia alienda kujichomoa kwenye ile kamati haraka sana. Kwa nini? Simu inawakilisha mawasiliano. Sawa? Simu inawakilisha mawasiliano. Mawasiliano inapoonekana kwenye ukiroho inazungumzia habari ya mawasiliano ya maombi. Betri inazungumzia habari ya moto wa kiroho. Kwa mtu anachukua simu zenye moto, maana yake mtu anabeba mioyo yenye moto, yenye nguvu, anachoma moto. Fuatilieni kule kwenye harusi mnakoenda, mkila mnaporudi, kama mfuatiliaji wa wingu mzuri wa kiroho, utaona umekula, unaporudi upako haupo, ukame ni mwingi. Na huwa hatufikirii hii. Ile mene mene tekeli na peresi ilikuja wakati gani? Wakati wa sherehe. Mene mene tekeli peresi, wakati wa sherehe. Kama nyinyi mnasema hivyo, mnataka kununua vyakula, basi mpike ninyi wenyewe muuze. Ngoja nisiondoke haraka hapo, maana amenitazama afu weusi. Ngoja nisiondoke haraka hapo. Sikia. Kama maneno yenu yatawapotea matamu, huyu anayepika chakula ameokoka? Soma kitabu cha Waefeso. Nimesema Efeso 2:1-2.
Neno nasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Hoja yangu ninayotaka muione ni hii, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi ni mfalme wa giza, ni mkuu wa giza. Tunamuona hapa anaitwa mkuu wa anga, mfalme wa uweza wa anga, lakini shamba lake liko wapi? Kwa watu wa kuasi. Watu wa kuasi ni watu gani? Wengine hawajaniambia. Watu wa kuasi ni watu wa namna gani? Sahihi, ni watu wasio, kwa sababu Biblia anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Kwa hiyo tunapoona mwana wa kuasi, wana wa kuasi, maanake wana wa mapinduzi, wapindua mambo. Sasa wapindua mambo ni watu ambao hawajaokoka. Hawa ni wapindua mambo wasiookoka. Twende ndani yao anakaa nani? Mfalme wa uweza wa anga. Roho ile ndio inakaa kule ndani yao. Ndio Biblia inasema
Amina.
roho ile itendayo kazi sasa, sio kesho, sasa. Wapi? Katika wana wa kuasi. Okay. Huyu anayepika ugali ameokoka? Hajaokoka. Ana Roho Mtakatifu? Hana Roho Mtakatifu. Ana roho gani? Ya kuasi. Okay. Mithali amesemaje? Usile ugali wa mtu mwenye husuda. Sawa? Huu ni ugali wa mtu mwenye husuda. Ana roho ya kuasi, mwasi. Yeye ndiye anatupikia ugali sisi, ili na nyinyi muwe waasi. Kwani waasi maana yake nini? Si kwenda kinyume na amri. Ndio maana mnashangaa mnakula chakula cha mtu wa kuasi, mnaanza kwenda kinyume na neno la Mungu, na ninyi mnaanza kufuatisha mambo ya dunia, wanaologea kwenye chakula. Haleluya!
Amen.
Kwenye vyakula wanaologea mle. Tukihubiri anasema na mwenyewe huyu, endeleeni tutawaona. Maana mnasema kwanza bwana ukichukua chakula ni rahisi tu, mkimaliza sherehe ni kutawanyika. Hamwezi si msugue sufuria mpate tabu nini? Sikiliza, sisi safari yetu ilianzia msalabani. Kama safari ilianzia msalabani ni ya mateso. Hiyo raha sikudanganye mtu.
Amen.
Anakudanganya nani? Huwezi ukala usichokitabikia. Lazima tutabike, tuingie. Tulianzia wapi? Nyinyi mnafikiri ukisasa, kumbe mnaua huduma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi sikukatalii usinunue, nunuaga sana. Lakini tutaona mwisho wenu. Ugali wa watu mnayekula huo. Tutaona tu. Bado nitawaletea na ugali mwingine bado. Tutawaletea na ugali mwingine. Muone mnavyoisha. Haleluya. Haleluya. Amen. Wewe nenda kwenye sherehe unaweza ukacheka. Lile neno la Injili ya Yohana ile 2, Yesu kwenye harusi ya Kana anasema, mkuu wa sherehe akasema, sasa wewe wenzako wanaandaga divai njema kwanza, baada ya kunywa sana watu ndio wanaleta iliyo dhaifu. We Mmeandaa njema mpaka sasa. Sasa nataka nilisemee ile neno dhaifu baadaye. Na kwenye sherehe tulizo nazo ni hizi hizi hivi hivi. Mnapoanza pale, hata mziki uliowekwa pale. Jamaa. Yaani wa Mungu kabisa. Ana meremeta kila mtu, kila mtu. Wakisha cheza cheza sana, inakuja dhaifu. Ngapi? Hu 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 hu. Unashangaa na mlokole naye ameunga, maana alikuwa umo umo. Imekuja dhaifu maana wamekunywa sana. Kama kuna mahali ambapo nakuaga mimi harusi, kwenye makini kwenye harusi. Yaani cha kwanza mimi nikifika kwenye harusi, kwanza naenda kwa MC, wamemweka nani? Moja. Wamemweka nani? Mbili, naenda kwa DJ. Na nikishaona namba mbili hizi, basi. Yaani sina amani kwenye harusi hiyo. Maana najua hapa inalipuka bomu muda wowote hapa. Mnajinajisi hapa. Unachoogopa kwenye dunia hii ni unajisi. Huwa isei kimbia. Lakini sisi ndio hatutaki kupika. Eti wadada. Eti wa mama wadada. Hamtaki kupika. Sasa mko kwenye kizazi safi mlivyorogeka. Halafu hampigi hata mahesabu. Kwa nini huyu anauza chakula? Anatafuta nini? Hiyo faida tukiwapa hawa wandugu. Shida iko wapi? Hiyo faida, sisi ni mwili wa Kristo. Tukabebana, hiyo faida kinachopatikana basi tungewapa hawa wandugu. Kwa nini achukue? Yaani kwa nini mtu afanyie biashara kwetu? Hivi hivi hatupambane. Kwa nini mtu afanyie biashara kwetu sisi badala ya sisi kufanyia biashara kwake? Kama hivi hapa inatokea hatuna chai, halafu mataifa wanakuja kupanga maandazi hapa, mimi nikiwa mwenyekiti na wafukuza. Au naambia wapendwa mkatengeneze maandazi. Ya nini Wayebusi watuuzie? Wakati kuna uwezekano na wa Israeli kuuza, wakiuza wataleta na sadaka.
Amen.
Kazi inaenda mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko katikati ya watumishi hapa.
Amen.
Na wenye utumishi tofauti tofauti.
Amen.
Na ninasema utumishi wa upishi na chakula.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio unapenda kununua. Watu wamejilaisi. Sasa hizi kimeinuka ni kizazi cha raha. Hawataki taabu. Mimi nakwambia na vyakula vya mikutano tutaanza kununua ya injili. Unaweza kununua, mnaodi kwa jamaa. Ndio ninawaleteaga nini? Hamjui langu ni langu na namna gani? Na mnafikiri kwenda na wakati, wala sio kwenda na wakati, ila ni kufa na wakati.
Amen.
Kitabu cha Hesabu 25. Kitabu cha Hesabu 25. Tena hata ile siku mimi ninawashauri, hata ile siku mnapounda kamati, hebu acheni, rudisheni harusi kwa wana wa Mungu, msizipeleke nje.
Amen.
Wanakamati miliki ninyi.
Amen.
Kama umewaingiza wengine wakule wawe wachache, ninyi wengi. Mkikaa kwenye kikao, jamani, kwa kweli pamoja na ratiba zote, neno namba 1 tunabanana ukumbini. Na siku ile ya harusi, na walevi wanani wasiendaga kanisani kula wali tutawakamata. Sasa tunafunikia wali kwanza, inapigwa injili hapa. Haleluya. Nampenda huyu dada. Sasa wewe umesahau mimi sijui. Huyu dada kuna siku moja alionyesha, kulikuwa na harusi moja.
Alionyesha msimamo siku ile. Jamani, hebu tuseme habari ya njema ni njema.
Amen.
Sikiliza. Mchungaji mmoja alikurupuka akasema, jamani, kwa hapa hakuna mimi, kama mnataka nifungishe hiyo ndoa, hakuna neno kuhubiriwa ukumbini. Kama mtahubiri na ukumbini, mimi nisifungishe hiyo ndoa. Wandugu wengine wakasema kwa kweli, basi sasa mchungaji anakataa. Basi nafikiri walikuwa wameniandaa nisihubiri neno, wakanitumia taarifa, jamani, kwa kweli mtumishi naomba ailishe tu, mchungaji ameshakataa. Nikailisha. Sasa ninaenda, nimechelewa tu, wala sikwenda kwenye ibada ya asubuhi, na kwenda jioni. Fika pale, natokea tu, huyu dada anasema Mungu akubariki sana. Nini sasa tena, hongera nini? Anasema jiandaage kuhubiri. Anasema hata Biblia nimeziacha nyumbani. Anasema naenda kuomba Biblia. We, mpaka viongozi wamenikatalia. Wamesema mchungaji amekataa. Anasema sikiliza, sisi tumechanga mchango ili kwamba hawa wapendwa wafunge ndoa na sisi tule na wali. Watu wanakuja kula wali bure.
Haiwezekani.
Nilipenda sana lile neno. Yaani bure wale wali hapa. Hamna. Akaenda mahali akatafuta Biblia akaja akanipa. Na mimi nikazunguka nyuma ya nyumba. Nikarudi mbele ya nyumba. Mchungaji yuko pale. Tena nakumbuka kabisa alikuwa anakunywa soda. Na anakumbuka maafikiano kule walishafikiana. Hakuna kuhubiri hapa. Tena MC sijui alikuwa ni yeye mwenyewe, sio alikuwa nani? Nimesahau. Akashangaa, tulia, karibu mtumishi. Chap. Nikapanda. Unajua siku ile nilihubiri, siangalii huko. Ile siku nilihubiri siangalii hawa huko. Hawa huku niliwapigia huku kwamba hawa wametosheka. Mimi na hawa wala wali. Hawa chapa injili. Sasa baada ya kumaliza kile kipindi, anasema, mara mchungaji aliamua aseme wazi. Anasema mchungaji, nilikasirika. Nilitaka nikuvamie pale pale mbele, lakini nilijikaza tu. Nilijikaza tu. Sasa amekasirika, hataki tuhubiri neno. Jamani, hii ni ndoa ya mpendwa. Mlokole mwenzetu. Yaani mlokole mwenzetu siku anapookoka, hiyo ni siku ya mkutano wa injili hapo. Ni siku ya kupiga injili mpaka kieleweke. Na walevi wao wanaelewa jamani, leo kama vipi imetuviachage nyumbani, itabana kule patibuke. Nyie walokole, mbona mnaziacha, mnaiacha mikutano, mmeuza mikutano kule? Hivi mnaelewa? Nendeni kwenye sherehe zenu, utaona ameweka kwenye ratiba. Kama mmepambana sana, anasema neno litakuwa dakika 15. Neno. Vingine dakika zote. Halafu hakuna mtu anayeumwa ndani, hakuna mtu anayeugua ndani kwamba wapenda. Hivi sisi hapa tunawakilisha nini? Hamna, wote wanaona ni sawa, tuendelee kupiga chiriku chiriku hapa. Endeleeni sana. Endeleeni sana. Sio mmeenda na wakati. Mmekuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi ninawasifu wa mjini. Niliwahi enda mahali fulani siku moja kwenye send off. Kwa kweli mimi niliwasifu. Mimi niliwasifu. Niliwasifu sana. Ugali wameandaa wenyewe. Hawa tunakula hapo hapo.
Hakuna wapi, hapa. Kwa vijijini mpaka vijijini, sisi tunasema twende na wakati. Tukisema mlete hela tuandae semina, hatuna hela. Kwenye harusi kadi 15,000 na 20. Chenye nguvu ndani yako ni kipi? Chenye nafasi wewe ndani yako. Endelea, mwambie jirani yako ongezea. Si Biblia inasema mchafu azidi? Nendeni. Nani kuchafua sana? Na Yesu tunaenda na wakati. Kula chakula. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza. Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Haleluya.
Amen.
Waisraeli wamesafiri, wamefika mahali wakatua. Walipotua wakatengeneza umoja. Si mnasema umoja jamani? Tuwe tunashirikiana jamani yeye. Na hawa wakaanza kushirikiana vizuri sana. Wakawa wanaalikiana. Kama Waisraeli wana sherehe, wanaalika wa huku, wa huku. Na wale wa mataifa wana sherehe, wanaalikwa asilimia zote. Biblia anasema kisha Israeli akaenda kwa watu wa Shitimu, kalipokaa Shitimu, wakajiungamanisha, wakaalikana kula vyakula, wakala vile vyakula. Baada ya kula vile vyakula, nini kilitokea? La kwanza unaliona pale, maandiko anasema walijisikia kuisujudia miungu. Yaani kiu ya kwanza, wakajisikia kusujudu, kupiga magoti, wakaisujudia ile miungu. Baada ya pili, matokeo ya pili ya kile chakula ulichokula kilifanya nini? Unaona yote yako pale. Wakajisikia tamaa, wakaanza kuzini, wakawa wazinzi. Hasira za Mungu zikawaka, akaanza kupiga. Pigo hili liliua watu karibu 20,000. Hili chimbuko lake nini? Walijiungamanisha na watu wa mataifa, wakala vyakula vyao, vyakula walivyochinjia miungu yao, wakala. Hii ninaita meza ya mashetani. Wakala kwenye meza ya mashetani, wakaanza kuzini. Ndio maana mnaweza mkaona uzinzi unaongezeka. Unaingilia wapi? Kuna mahali pengine unaingilia kwenye vyakula, vyakula tu vya kawaida, roho ya zinaa inaingia huko. Fikiri kama yule anayeandaa kile chakula ni wa kambi ya pili, anapika chakula, anatambikia, kwa sababu anachokifanya shetani ni huyu, ni kumkamata mtu mwenye nafasi kwa watu. Huyo ndo anacheza naye, kwa sababu anacheza na nafsi za watu. Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe uliyebeba utumishi unahitaji uangalifu sana. Mbona wakati mwingine tunasafiri, unaingia kwenye hoteli nyingine, ukiingia tu hivi umekosa amani, unaambia ondoka, ondoka, ondoka. Unatoka, unaenda kwenye hoteli nyingine. Kufika pale unasikia amani ya kukaa. Kwa nini hapa ananiondoa? Ukila hiki chakula kuna hatari. Sikwambii vyakula vyote ni hatari, lakini miongoni mwa vyakula ipo hatari. Na hiyo hatari Kwa wewe mwenye utumishi ndani yako, nasema na mtu mwenye utumishi ndani yake anahitaji uangalifu mno sana.
Amen.
Wewe ni wakili wa siri za Mungu.
Amina.
Achana na watu ambao wamechanganya na dunia wala hawawazi hilo. Achana nao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama hakuna sababu za msingi, ndugu zangu, hivi watu wa dunia kwa nini wanatuloga? Si hatuwalogi watu wa dunia. Hivi uchawi wa dunia ndio mkubwa kuliko uchawi tulio nao?
Hapana.
Semeni kwa ukweli na Mungu anaona. Hivi uchawi walio nao na uchawi tulio nao sisi una nguvu wao kuliko sisi? Mbona wao ndo wanatuloga sisi mpaka kanisani? Jamani, tununue chakula. Hoja inapita. Nyinyi nyinyi maneno yenu kwa nini mseme hapana? Hatununui kwa taarifa zenu. Tutapika hapa, tutakula hapa. Tena mimi nakwambia mkipika mkala pale, na bibi nao watakuwa na nafasi ya kula. Kwani kile cha kununua mnaokumbukaga na wakina bibi?
Hapana.
Wapi? Wakina bibi wapigagi kigelegele kanisani. Baada hapo safari njema. Kuna mwingine alikasirika. Hao walikuwa wananunua kwako. Kama nani haribia soko. Yaani uzuri wa neno halina mjomba.
Amen.
Hili ndio uzuri wake. Kwamba wewe ni nani, wewe ni nani, lenyewe linaenda kushoto, linaenda kulia, linaenda mbele, linaenda nyuma. Ukiona unafurahia hapa pazuri, kwa vile limepita kwa mwenzako. Litakuja kupita mahali ulipo.
Amen.
Kanisa lionyeshe msimamo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na msimamo mmojawapo ni hii ninayowaambia.
Amen.
Mpendwa, wewe unataka sisi tuje kwenye harusi yako, na sisi unatujua, si unatujua?
Amen.
Sisi unatujua huwa tunafurahi sana wapi? Yaani mahali ambapo katoto kataruka kachanga kule ndani ni wapi? Anasema ninawaelewa. Sawa, masharti yetu ni haya. Moja, MC ni nani? MC ni nani? Hivi tumefilisika kwenye nyumba ya Mungu tunashindwa mpaka MC. Hanyi walokole nyinyi. Yaani mpaka hivi sisi MC humu ndani tunashindwa.
Wapo.
Tunaandaa mikutano ya injili mikubwa, halafu tunawaratibu humu. Tunairatibu ya mikutano safi mpaka watu wanashangaa. Sasa hii ndoa tunashindwa kuratibu ndoa. Hivi ndoa tunashindwa kuratibu.
Naweza.
Tena mkiweka mlokole anakuwa anachapia na injili mle mle. Anasema anachapia kidogo. Anachapia kidogo. Kazi na kwenda. Wali na kuchapia. Ndio kazi tulio nayo.
Amen.
Sasa nyinyi kwa vile hamtaki mnaenda kuwaita mataifa lilevi, hata kusema Bwana Yesu asifiwe linashindwa, ndio linaratibu sherehe zetu. Hey, salimia jirani yako. Ndio linaratibu sherehe zetu. Alafu na amani. Mwenyekiti wa kamati ndio mwenyekiti wa mabanda. Ndio umeenda kumuomba awe mwenyekiti wa kamati. Hakuna amani kabisa. Paulo anasema hivi, ndugu zangu, hivi kwenu hakuna kabisa mtu, watu wenye hekima ambao mtawaweka ili wapate kukata maneno? Hivi kumekuwa na upungufu kabisa kwenu, hata Mwashitakiana ndugu kwa ndugu kwa wasioamini. Na sisi kwetu kumekuwa na upungufu kweli, wala hatuna mpaka waratibu, hakuna tuma MC hapo ndani, hakuna, ila kule. Alafu kumbe najisika MC linakuja. Ngoja niseme na wewe tu, hata ukinikasirikia shida yake nimeshasimama MC, na nimefanya utafiti, nimegundua kweli. Kwa nini mnatafuta ma MC wa nje? Hela. Wala hakuna kingine, ninyi hela. Na yale ma MC kweli yanawatafutia hela. Nimefika hapa nisema jamani, wapenzi wa Simba wako wapi? Sisi. Kumbe ni wengi. Yanga ni sisi. Kuna timu nyingine sijahitaji jamani, kuna timu nyingine hivi ya Yesu. Hey. Haya, timu ya Yesu, wewe mloka unyoshe mkono. Timu ya Yesu. Sasa hilo ni MC. Tunataka tuwapime leo hapa. Nani atakuwa mshindi ataibuka? Leta vikapu vitatu. Leo tutawapima hapa. Timu ya Simba na Yanga na timu ya Yesu. Mnaanza sasa. Haya, timu ya Yesu kikapu hiki hapa. Wapi? Timu ya Simba hiki hapa. Timu ya Yanga hiki hapa. Twende. Unaona na walokole wanaenda kwenye timu ya Yesu. Yaani ni wajinga wote, mbumbumbu. Wote. Yaani moja tu mbumbumbu. Mimi siingii kwenye upumbavu. Unafikiri wao wakishinda, itokee Simba na Yanga ameshinda, halafu hii tumeweka kidogo, maana yake tunaukubali ukushindwa? Ni kweli Yesu ameshindwa? Pumbavu. Yeye ni topu. Yeye ni bosi. Usilete uzembe kwenye mambo muhimu. Haya ni mambo muhimu. Acheni kabisa. Mimi siwendi kuweka hata shilingi 100 hapa, kwa sababu si tulishashindaga zamani. Labda Simba na Yanga ndio wachezaji wao, sio sisi. Unaona mlokole mwingine anakopa na hela, anasema nisimwaibishe Yesu wangu. Usimwaibishe wenzako ametengeneza kitega uchumi, zipatikane hela, na sisi hatujaonyesha msimamo bado. Hivi tutaenda mpaka hivi lini? Tabu sana kujitetea. Ukiona jambo linakuja, nenda kwanza kupambana kulifikiri. Tatizo tumekuwa wavivu wa kufikiri. Fikiri, hivi nyuma ya hili kuna nini? Nyuma ya hili kuna nini hasa? Ni jamani nimeingia nasema kwenye sherehe zetu tutakuwa na lile nani? Mmesema nini? Mbona mzee? Chambeni? Tutakuwa hiyo hiyo. Hivi mliwahi fanya utafiti wa ile chimbuko lake, mnajua nini? Ile ni miungu. Lakini na kwenye sherehe zetu ipo. Haya ni haya. Mganga anaagua. Anatuagulia sisi. Tigiza tena naangalia hapo. Bado. Na sisi tupo hapo. Tena ni sherehe ya wapendwa. Walokole wamekaa hapo. Wasimamizi wote wameokoka na wafunga ndoa wote wameokoka. Na sisi bado tunasubiri mganga. Haya, moja mbili.
Ndio anaanza kuwanywesha sasa tambiko. Mnakunywa tambiko. Alikuja mwingine nilitamani kupasua glasi. Anakuja kuweka kwa hoka zako hapa, alafu nimekasirika. Yaani kitendo tu chenyewe kimenikasirisha. Kuweka hapa. Hawa anataka hajaweke na mkonye. Yesu tusamehe. Haleluya. Haleluya. Waliyekasirika peke yao, tikisa mkono wako juu. Hata mmoja. Unakasirika ndani kwa ndani. Jamani, mimi siwaambii mkafanye. Mimi ninafundisha. Ukifundisha, kawaida ya mwalimu, ukiona umefundisha, watu ndo wanapima, wanaamua jema ni lipi, watendee kazi, wapuuzie, wanaruhusiwa. Ila majibu yako kwa Mungu. Kama mnataka kutunza utumishi mlio nao kwenye mioyo yenu, kama mnavyoogopa pombe, kuna mambo mengine ambayo yako kwenye mfumo wa pombe wala sio pombe, ila yanaua. Vyakula muwe makini navyo. Wapishi, mnapoingia kwenye utumishi huo, jitakaseni, jiosheni. Ni kazi maalum ambayo Mungu anaitambua ili tufanikiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni tutembee kidogo. Tutembee kidogo. Utumishi ni utekelezaji wa maagizo anayoagiza. Utumishi ni utekelezaji wa maagizo unayoagizwa kwa wakati wake. Utumishi ni utekelezaji wa maagizo unayoagizwa kwa wakati wake. Maana yake kama ndani yako kuna utumishi, huo utumishi ulionao kazi yake ni kutekeleza maagizo anayoagiza Mungu bila kuuliza, bila kuhoji, kwa sababu wewe uko chini ya Bwana na Bwana anaagiza, anahitaji utekelezaji. Ndio maana hakuna sababu yoyote ya kutoa udhuru kwenye utumishi. Hakuna sababu yoyote ya kutoa udhuru kwenye utumishi. Hamjanielewa vizuri. Narudia tena. Narudia tena. Hakuna sababu yoyote inayokubalika ya kutoa udhuru kwenye utumishi. Haipo. Niletee ninyi sababu gani? Biblia imemaliza. Kwa mwanadamu tatizo kubwa sana linalotikisa jamii ni tatizo gani? Kifo, si ndio? Yesu hapa anasemaje? Acha wafu wawazike wafu wao, napo ameingia. Kwa hiyo ukija kusema mwenzenu mimi nina msiba, pana neno la msiba linaloshindana na wewe. Unaonaje? Nasema kwa kweli, samahani mwenzenu, siwezi nikaenda pamoja na ninyi, nina nguruwe wa kupikia hayupo. Kama neno la msiba Yesu ameliweka, ametatua, neno lingine ni lipi? Hakuna sababu yoyote ya kutoa udhuru kwa ajili ya utumishi, haipo. Ni kusimama kwenda kutekeleza maagizo ambayo Mungu ameagiza, tena kwa moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa ulevi, wagemaji, unapofika umefika msiba, wanachokifanya jamani, naondoka saa hizi.
Kwenda msibani. Utumishi huu atabaki nao nani? Anatafuta jirani mwenzako. Bwana, naomba mwenzako nigemeage mlanzi. Wewe mianzi bwana, gemaga bwana. Naenda huko kwenye msiba. Kwa hiyo anamwekea mtu wa kugema mianzi. Maana anajua utumishi usibaki bure. Haleluya. Mlevi hata kama amefiwa atajiaga kwenye msiba. Wenzangu muwe mnakaa hapa hapa mwenzenu, kwa kweli niende nikageme, nitarudi niwakute. Mwikala kibaba nimilipite ndila temili pembe ati mitaka lipembelo ile lipembelo. Anaenda. Wewe mlokole, kwa nini usijiage uende ibadani? Utumishi wako una nguvu, ila wa mlevi una nguvu. Mimi nimefanya utafiti pale kwenye msiba, waaminifu wa msibani ni sisi tuliookoka. Yaani wewe nitaka pale utawakuta ile milevi kongoti ikiziki inaenda mabandani, inakunywa inarudi jioni, ila sisi tuko pale pale. Hata ibadani hatuendi, ni hapa. Tena fadhali wa msiba wa ndani kabisa labda. Unashangaa kuna uwezekano kabisa ukaenda ukafanya ibada urudi wapi? Weka mpaka saa ya mwisho. Na wengine ikitokea msiba wanaahirisha. Wanasema jamani, ibada leo haitakuwepo, kuna msiba, amekufa Yesu. Naomba mnisikilize. Hata siku ile ya kufa mimi, hata siku ile ya kufa mimi, nendeni ibadani.
Amen.
Labda mkaahirisha ibada kwa sababu siku ya kufa mimi ni siku ya mkutano. Kwamba jamani, kwa kuwa tunakuwa na mkutano huku, basi ni siku ya kuchapa Injili. Msiseme kwa sababu Bahati amekufa leo na ibada hamna. Hii ndio siku ya tenda.
Amen.
Mimi nielewa. Yaani ile siku utakapoona mimi nimekufa. Halo. Hey. Na magitaa yaandaliwa vizuri. Kama ni generator, jaza mafuta mengi mpaka asubuhi. Mkutano tena usio na gharama.
Amen. Amen.
Walevi wapende wasipende, injili inapigwa hapo na watu wanaokoka. Ili siku ya kufa Bahati, yeye amemaliza kazi, anaondoka, halafu anazaliwa mwingine wa kubadili.
Amen.
Siku ile ya mkutano anaokoka, mtu anasema amebadili kwa Bahati, huyu hapa.
Amen.
Kufa kwake faida ya huyu. Haleluya. Halafu kwenye misiba hatujaelewa kitu. Kwenye misiba ni lango. Sisi tuna maeneo muhimu, mnatakiwa ninyi wenye utumishi muweke mikakati kama mamajusi. Nyinyi wenye utumishi. Wasio na utumishi hawaelewi. Hata anachokisema hivi hawaelewi. Lakini wenye utumishi waweke mikakati maeneo haya mawili, misibani, kwenye masherehe. Weka mikakati. Msitokee kienyeji kienyeji. Mtokee mmeshiba silaha, mmeshiba mabomu. Waimbaji wamejipanga sawa sawa, wahubiri kama kawaida, wainjilisti kama kawaida. Yaani mnachimba kaburi nyuma mnasema, lakini mnasemaje jamani kwa ajili ya kuokoka? Kwa hiyo wengine wanashuhudia, wengine wanachimba kaburi, wengine wanapiga injili, wengine wanachimba kaburi, wengine wanaimba. Yaani ni msako, yaani pale kwenye kamaziko kale ni msako.
Amena.
Huko anashuhudia, huyu anahubiri, huyu anachimba kaburi, huyu anaimba, yaani kama vurugu.
Amen.
Hao ndio wanasema msiba wa waliookoka.
Amen.
Ndio huu. Maana huyu ndugu hapa ukiweza kabisa usilie, ila Thompson unajua una mwili sawa, lakini ukiona umeweza, acha kulia, imba sana, imba we, imba, mwabudu Mungu.
Huyu mwenzetu amemaliza safari, haleluya. Imebaki ya kwako wewe. Sasa watu hapo wanalia kule. Sikukatalia, hata Yesu alilia na utambua uchungu. Ila usipitilizaje. Na Yesu nao nafikiri alibaka analia. Alilia akapukuta machozi yake. Umeweka wapi? Mmemweka wapi? Nataka nimfufue. Kwa hiyo na nyinyi mliage, uchungu naisha. Nyanyuka sasa, mtakaponyanyuka kinaeleweka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine unashangaa ndugu yetu amefiwa afu tunatokea kwa udhaifu kweli. Yaani mnyonge sana. Mnyonge. Mnajiaibisha. Salimia jirani yako. Mwambie mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Salimie kwa nguvu kama ni mtumishi. Tunaposikia tu amekufa mzee. Amekufa. Yesu ameshamaliza kazi. Basi. Jamani mwenzetu amekwenda. Twende. Twende. Na sisi tunafika pale. Siku hiyo na nyie waimbaji vaa na sare. Hayo naita majoho ya kazi. Yaani ile unatokea tu wale wanasema ah ah ha. Au kama wewe ni mwinjilisti unavaa suti, tai, kiatu kama kawaida. Siku ya kazi. Sio hadithi hadithi, unashangaa mtu amekaa msibani anapiga hadithi, kilienda, sisi hatuna muda wa kupoteza hapa. Amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu tunamwandaa MC. Tukisema muandae MC, huyo MC maana yake tunamuita mratibu, sio MC wa kule wale.
Amen. Amen.
Tunamwandaa hapa machachari, nakwambia huyu hapa machachari kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Waimbaji ukiona umeshika maiki, imba mpaka uishie kwenye maiki. Siku yani imba kama utaimba tena hapo. Na maiki sio mnaandaa mbili. Sawa? Mnaandaa nyingi. Maana tunakuwa na waimbaji wengi. Haya, waombaji na nyewe mkiona mtu amekufa mnajikusanya, anasema kuna msiba. Tuombee mkutano wa leo. Tuanani jamani, mkutano wa leo. Tuombee mkutano wa leo. Kwa na waombaji nao wanaipanga kwenye mkutano wa leo. Kwambia inawaka moto pale.
Amen.
We. Ngoja nikwambie, iliwahi tokea mahali fulani tulikuwa tunafanya maombolezo. Tena ilikuwa kipindi cha jioni. Na watu si unajua tumeweka na kisemeo wanasikia. Nikasimama nikatangaza nikasema, jamani, saa hizi kuna janga la uharibifu wa ndoa. Leo ni uponyaji wa ndoa. Ndio ninasemea sasa. Kuna watu ndoa zimeharibika. Leo Mungu atakuja kuziponya ndoa. Nikafundisha, nikafundisha, nikahubiri, nikahubiri, nimemaliza. Nikasema leo ni dawa ya ndoa. Zilishuka nguvu siku ile msibani. Hapakuwa pepesi. Ile siku. Mnaanza kusema hivi, kumbe hatukuandaa na wahudumu, ilitakiwa na wahudumu kumbe. Zimeporomoka nguvu hapo. Ile nguvu ya kushughulikia ndoa. We! Watu wametoka kule wamejaa pembeni wanaangalia. Sisi hapa tumesema leo ni uponyaji wa ndoa. Na tunatangaza ole wako unayetembea kwenye ndoa za watu. Mungu ameshuka leo hapa. Hofu ilitanda, msiba ulifunikwa na hofu ya Mungu. Jamani, tunaiacha mikutano. Ukiona limetokea mnajipanga. Yaani kuna kuwepo na kikao dharura cha maandalizi. Mnapoona mwenzenu tayari anasema mfiwa, ndio kama ni viongozi mnaitana, fulani fulani fulani, jamani njoo mara moja, kikao cha maandalizi, kikao cha maandalizi. Jamani, hatuna vyombo vya muziki. Muziki tunapata wapi? Tuanze kufanya mipango hapa. Hatuwezi tukaenda kienyeji kienyeji. Vipi? Waimbaji, mikono yote inataarifiwa tayari, kisha jikamilisha. Safi kabisa.
Natokea kama wanajeshi. Haleluya. Kama wanajeshi, kama wanajeshi wa mawindo wamo Mungu. Unajua mimi nimewinda tu hao wanyama wenye miguu minne. Nimewinda. Tulipokuwa tunawinda wale maumbwa, kulikuwa na maumbwa aina nyingi. Kuna maumbwa yanavaa kengele, kuna maumbwa hayavai kengele. Kwa hiyo yale maumbwa yasiyovaa kengele tunasema ndio ya kushikia. Halafu yenye kuvaa kengele yako kule. Sasa haya maumbwa yasiyovaa kengele haya, mnyama si anasikiliza kule, liko kule. Kumbe kuna lingine halina kengele, liko hapa, linatembea tu kitu. Kanashangaa kameshika. Lakini kanashangaa, tuliweka umbo wa kuwindia. Kwa na sisi ni vile vile tunapoandaa mambo ya kwetu, tunaandaa. Kuna watu, kuna wanajeshi waliovaa sare, kuna wanajeshi wengine hawavai sare, wanakuwa huko huko. Wakati mwingine wanatembea, wanakwenda wanajitimbika kwa watu, wanasema habari za leo jamani, nzuri, unasema vyote, mnajisikiaje injili inayopita pale? Hawa walokole ni wao wapi? Eti hawa wanaohubiri hapa wao wapi? Yaani na kama vile na yeye hayupo, ni wao wapi? Ya haya majamaa haya anaeleza ukweli. Kweli nimesema uchawi hapa, uchawi tumezidi. Umezidi. Umezidi hapa. Siku moja nilikuwa tuko mahali, nafikiri wandugu wanaweza kushuhudia, wanaweza kama mashahidi. Mimi sikuenda kwenye ule msiba. Kuna wandugu walienda, kuna ndugu alienda. Wameenda kule akaanza kuhubiri. Wamehubiri, wamehubiri. Injili imewaka ya moto makaburini. Hey, kumbe kuna jamaa alivaa ndugu yangu hili. Sisi kaanza kuwaka moto mle. Hey, anashangaa mtu anataka toe suruali.